The agenda is one, to go round, get power for the people, to move on and march to State House. As simple as that. So he will go to all the counties in Kenya, after which, if he's told move on, we shall move by any formal means, not really informal.
Tuko tayari na tunaongoja Baba Raila Amolo Odinga na grupu yake yote ya Azimio kuingia hapa kwa fujo kesho.
Tumejumuika hapa kwanza siku ya leo na viongozi kutoka tabaka mbalimbali wakiwemo viongozi kutoka Nyanza Region, tukizungumza ama tukipanga haswa maswala ya kumkaribisha Baba Raila Amolo Odinga katika jimbo letu la Kisii. Tunataka kusema ya kwamba baba ako na ajenda ya wananchi.
When you come tomorrow, make sure that you give our people, our community peace so that we get development as well as the people from the Luo Nyanza got development.
That's what Kama former prime minister anakuja Kisii, tunataka alete amani, sio vita. Hatutaki maneno ya maandamano, sababu hii maandamano hata mtoto wake hayuko. Wale watoto ambao wako hapa ni watoto wetu ambao tunataka president awaangalie, at least awapatie kazi. Kama hata wapatia kazi, kuna tenders zinakuja, na unajua ukiinvolve wao watoto kwa maandamano itamaanisha ya kwamba hawatakuwa na muda wa kufanya kazi, watakuwa wanafikiria hivyo. Sisi kama viongozi wa Kisii, ile tunaomba ni kwamba kama anakuja kama mgeni, tunamkaribisha sana.